Sababu ilikuwa wazo la asubuhi ya leo hapo mwanzo kwa kuanzia na wakati ambapo mfalme Uzia anakufa, kunaonekana mambo kadhaa ambayo yanateremka pale yakinenwa na yakawa yanazungumzia mioyo yetu sisi, ili tukaweze kujiunganisha na wema wa Bwana. Na ndio maana katika haya maandiko maserafi walioonekana pale walikuwa na kazi ambayo walioifanya, na kazi kubwa, malaika wanapotembea huwa wanathibitisha kile wanachokizungumza kimekuwa kitu cha kipekee na cha tofauti wakati ambapo wanazungumza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninaomba leo na mwaka huu unapoenda kuisha, utamatishe ukiwa na malaika aliye karibu na wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, Mungu akupe malaika wa kukaa na yeye. Simwambie tena, rudia tena, mwambie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kukawa na malaika na huu maserafi ambaye walikuwa wanaonekana wakati ule. Hebu rudia hiyo mstari wa 6 tena. Akaonekana.
Kisha mmoja wa maserafi wale
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia,
akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake,
alikuwa na kaa la moto mkononi mwake,
ambalo alikuwa amelitoa katika makoleo
ambaye alikuwa amelitoa katika matoleo toka juu ya madhabahu.
toka juu ya madhabahu. Mstari wa 7.
Na tuendelee.
Akanigusa kinywa changu.
Na naomba ukumbuke kaa ambalo lipo katika mikono limetoka katika madhabahu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kile ambacho kipo mikononi mwake hakikutoka sehemu nyingine, kimetoka katika madhabahu. Na ninaposema madhabahu, kuna madhabahu nyingi sana katika dunia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika ulimwengu pana madhabahu mengi zaidi. Haleluya.
Amen.
So anza kutafakari jina madhabahu, maana pana madhabahu ya Mungu na hata bado pana madhabahu ya kishetani. Kwa hivyo pana madhabahu ya waganga, pana madhabahu ya wachawi, pana madhabahu ya wauaji. Haleluya.
Amen.
So ninapozungumza katika madhabahu, huyu maserafi ambaye anaonekana, kaa ambaye amelikamata katika moto limetoka kwa madhabahu. Hebu na tuendelee.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo,
Lile kaa la moto akaniguza kinywa changu, akaniambia, tazama,
akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako,
hii nimekuguza midomo yako.
na uovu wako umeondolewa,
Sikia, lile kaa limeguza moto, linasema, Biblia inasema limeondoa uovu wote. Sema amen.
na dhambi yako imefunikwa.
Na dhambi yako imefunikwa. Si Bwana waguze midomo yenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka ambaye tunaenda kuvuka, na mwaka huu ikiwa wiki ya mwisho, kumbuka kuna malaika anahitajika kwako, analo kaa la moto, aguze huo mdomo wako, uondoe maovu yote na dhambi yako ifunikwe.
Amen.
Ah, come on. Come on.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ni maandiko yanasema mwaka huu tunapofunga mwaka, naomba huyo maserafi akuje kwako, na ninaomba huyo maserafi atakapokuja asikuje mikono mitupu, haje na kaa la moto, kaa la moto.
Amen. Amen.
Na atakaposhuka na kaa la moto asiguze mahali pengine, aguze mdomo.
Amen.
Mdomo ndio unaguzwa, unaondoa maovu na hata dhambi zinaondolewa, zinafunikwa. Sema amen. Kwa hivyo uovu mkubwa unatokanga wapi?
Amen.
Kwa mdomo. Haleluya. Na mwaka ujao kusionekane hilo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tutatabiria hiyo siku ya maombi ya usiku huo unakuja, ambaye ni itakuwa Jumatano, si ndio? Jumatano usiku tutakuwa hapa. Tutakuwa hapa. Tuongelelee midomo, tuifunike, tuiguze kwa kaa la moto, kila mtu uovu wake ufunikwe na yale maovu alikuwa akiyanena yafunikwe, yaondolewe. Hiyo dhambi itatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo dhambi itatoka kwa jina la Yesu. Huo uovu utatoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Na nimeanza maombi kuanzia hapo sasa itakuwa maombi nikihakikisha kwamba ninawaombea kaa la moto.
Amen.
Huyo maserafi naomba ashuke.
Amen.
Atashuka kwa njia kubwa zaidi. Hapa hivi kuna mambo yatafanyika yasiyo ya kawaida.
Amen.
Kwa hii madhabahu kuna kitu kitafanyika kisicho cha kawaida.
Amen. Amen.
Hata kwako kuna kitu kitafanyika ambaye si cha
Sikia sauti ya Bwana akisema,
Nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
"Nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Kwa ajili yetu?" Ndipo niliposema, "Mimi hapa, nitume mimi."
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Si useme Bwana akutume kwa jina la Yesu.
Amen.
Kubali kutumwa na Bwana mwaka unaokuja.
Amen.
Kubali Bwana akutumie.
Amen.
Haleluya. Tunaenda kufunga mwaka tukimwambia Bwana, niko hapa mimi nitumie. Niko hapa Bwana nitumie. Kama ukuwa mwimbaji imba, kama ukuwa muombi omba, kama ukuwa mfunga ufunga. Sema amen.
Amen.
Niko hapa Bwana nitumie. Hata kama ukuwa na maono, si Mungu achilie maono uanze kuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ukuwa na unabii, si Bwana achilie unabii uanze kutabiri.
Amen.
Niko hapa Bwana nitumie. Na hiyo ndio kitu ambaye kinaenda kufanyika.
Amen.
Hapa ninajua kuna watu Mungu atatumia. Kuna watu Mungu atatumia. Hata kama ni watoto Mungu atawatumia.
Amen.
Hata kama ni wazee Mungu atawatumia. Hata kama ni wamama Mungu atawatumia. Hata kama ni vijana Mungu atawatumia.
Amen. Amen.
Tuko hapa Bwana tutumie. Hapa hivi tutatumika kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na mimi niko hapa Bwana anitumie. Simwambie, mwambie tu. Haleluya.
Amen.
Hauko hapa na kama uko hapa ukose kutumika, tafadhali, tafadhali na kusii kwa jina la Yesu, anza kujiombea kutumika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anza kujiombea kufanya nini? Kutumika. Sema amen.
Amen.
Maana ninaona ukitumika kwa mambo makubwa sana. Na utakapoanza kutumika usiogope. Waambie, ongea kwa sababu unatumika na Bwana. Haujatumika na shetani. Ongea kwa sababu Bwana atakuwa anakutumia. Na ninaomba wakutumie, Bwana akutumie.
Amen.
Hata wakikuchukia Bwana akutumie.
Amen.
Wakikuinukia Bwana akutumie.
Amen.
Wakiongea Bwana akutumie.
Amen.
Ninaomba Bwana akutumie.
Amen.
Na huu mwaka tunapofunga kuna watu wataanza kutumiwa. Haleluya. Na ukiona ukichukiwa ujue ni nyota iko sawa, unaanza kutumika.
Amen.
Hiyo nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia nikwambie, asiye na nyota hana vita na mtu, lakini aliye na nyota ako na vita na watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona unapigwa ujue ni nyota yako, uko sawa na ni nyota inafanya upigwe. Ukiona unasengenywa ujue uko sawa na ni nyota inafanya usengenywe. Mtu asiye na nyota hana lawama na mtu yeyote. Huyu ako sawa na ako sawa na ako starehe zake, ako hivyo maana hana nyota.
Love.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nyamu tiyurayo na matunda no yoyo na wambi komango. Na ndio kendo nyingi sana. Haleluya.
Amen.
Mti ambao ulio na matunda unaokotewa mawe. Ile ndio mzuri, hebu acha nitaimie. Pii, unarusha mawe ndio ianguke ukule. Mti ulio na matunda lazima upigwe mawe.
Amen.
Lazima urushwe mawe.
Amen.
Hiyo ni nyota. Bwana akupe neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen. Na huu mwaka Mungu aguse midomo ambaye inaakishwa moto.
Amen.
Uovu utoke, ufunikiwe, dhambi zikuondokee, utaishi, utakuwa kiumbe kitakatifu mwaka unakuja.
Amen.
Haleluya. Maandiko yanasema nini?
Amen.
Hebu nisomee hapo tumalize.
Mstari wa 9.
Ehe.
Naye akaniambia, "Enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia, fulizeni kusikia, lakini msifahamu; fulizeni kutazama, lakini msione."
Naye akaniambia, enda ukaambia watu hawa, pulizeni kusikia lakini msifahamu. Ehe. Na mtaona.
Mstari wa 10. Uononeshe moyo wako wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafungue macho yao, wasije wakaona kwa macho yao
Wa watu hawa ukayatia uzito masikio yao, ukayafungue macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao
na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa.
na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa.
Mstari wa 11.
Si Bwana waponye kwa jina la Yesu. Na ndio maana watu watapona mwaka huu.
Amen. Amen.
Tunapofunga mwaka hakuna magonjwa.
Amen.
Mwaka ujao hakuna magonjwa.
Amen.
Hakuna shida tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo mwaka naenda kuutabiria. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ikiwezekana kutoka Monday anza kuwa fasting, hata kama hujaifunga anzia Monday. Haleluya.
Amen.
Anzia kesho, funga hata tu kesho na kesho kutwa. Hiyo siku ingine usiku kuja hapa Tuabudu Bwana, tumuite Bwana, Bwana ashuke atende.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni murume to kiuri onthe nawe. Reke tinya kiu kiu kireru arite seka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kireru ari kiu okathika. Kiathika kirwo ti bia kuria na birio ti bire ibiene. Birio bio teka bitio, birio ti bire, lakini we kiuthikira, reka reka nawe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tugita mwaka yu twitite, Mwathani arekerie ukumie iguru riaku.
Amen.
Neema ikuje juu yako.
Amen.
Wema wa Bwana ukufunike.
Amen.
Tuingie katika kitabu cha Kutoka. Hey, haleluya. Kutoka 32, tuanzie hapo mstari wake wa kwanza.
Pamoja nami katika kitabu cha Kutoka, sura ya 30 mstari wake wa kwanza.
32.
Samahani, 32 mstari wake wa kwanza. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea. Haruni akawaambia, haya,
Haruni akawaambia, haya,
katafutanzie miungu itakayokwenda mbele yetu. Kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyompata.
Okay. Hapa hivi kukawa na safari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Musa akaelekea safari. Musa akaacha wana wa Israeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alipowaacha, wakabaki na maswali, wakakaa, wakaanza kutafakari. Na katika hali ya kutafakari, maana wameachwa na Haruni, Haruni akasikiza, akauliza, "Hapa kutakuwa aje na kutaenda aje?" Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wale watu katika hali ya kuwaza kwao, wakaona vema watafute miungu ya kuabudu. Haleluya.
Amen.
Watafute miungu wakaiabudu. Sijui hao wanaelezana nini. Nimesema katika kitabu cha Kutoka. Kwani mko kitabu gani?
Exodus.
Oh. Hiyo hiyo. Oh. Najua sikuwa ninaelewa ni nini. Eh? Mko Exodus? Oh. Oh, tunaelezana pande na hii ingine. Oh. Kweli. Kutoka ni Exodus. Haleluya. Wasomaji mkuwe makini sana, si ndio? Kueleza vitabu zote mbili.
Mbili.
Haleluya. Okay, nimesema 32 mstari wake wa kwanza. Sikiza, Musa alipoenda akawaacha, wakabaki, wakaona sasa anayetuongoza katika kuabudu, anayetuongoza kutafuta Mungu ametuondokea, hayuko pamoja na sisi. Na walipokaa katika wazo lao, wakaona ya kwamba sisi, maana tumebaki, lazima tuende tutafute Haruni atueleze Mungu tutakayefanya nini? Mwabudu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na walipoenda, wao wakamwelezea, wakakaa na yeye, maana alibaki kama kiongozi. Ni kama leo nimwache mzee Gerald hapa akiwa chairman wa kanisa, nimwambie mzee, nimeondoka, nimeenda safari, nitamaliza wiki kadhaa. Sasa ule mwongozo ninaenda nayo na ninakuanga naye vile wananiona nikiongoza, nyinyi mubaki mumwambie, "Jay, wacha tukuambie kitu kimoja hapa, lazima ututii." Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba yuko na baba arudi, na kwa sababu baba hatarudi, tunaomba sasa utubadilishie hii maongozo, hii maneno, hii kuongozwa huku, baba ametuachia wewe, tuwekee yako, ama sisi tunataka utufanyie hii. Haleluya.
Amen.
Sasa naye mzee, kwa sababu akiwaangalia hivi anawaogopa, mko wengi, amebaki peke yake hapo kama kiongozi, aseme, "Oh, okay, hivyo ndivyo mnataka, endeni sasa mfanye hivi, tutaingia hapa." Haleluya.
Amen.
Si, nikikuja nitakuta ni kubaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii ni mwelekezo ambaye Biblia inatuambia alipowacha hawakubaki, wakabaki na swali. Baada ya muda kukaa, baada ya kukawia kwake, wakaona hapana, tusemezane. Haleluya.
Amen.
Waliposemezana, wakaenda wakamwambia, "Safari imekuwa refu baba, hapa hivi hatuoni kurudi kwa baba yetu, tuongoze tujue kile tutakachokifanya na Mungu tutakaye mwabudu.
Ndipo unaona akiwaambia nini? Hebu tuendelee.
Mstari wa pili.
Ehe.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu, ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Haruni akawaambia, vunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Mstari wa tatu.
Kwa hivyo wale walienda kwa Haruni ni mama ama ni wazee? Haleluya.
Amen.
Walienda kumtafuta wamama ama wazee?
Wazee.
Mungu wangu, kumbe wazee ni hatari nao. Hey. Haleluya.
Amen.
Nani wanaweza wakabadilisha katiba? Wamama ama wazee? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So wale walienda kumuona Haruni ni nani? Ni wazee.
Wazee.
Naye wazee wakaamrishwa. Na enzi zile, sikia nikuambie, enzi zile hakuna mama aliyekuwa na uwezo wa kujinunulia pete ama hizi maurembesho urembesho na kuweka hizi mikate inaitwa aje? Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni mwanaume akipenda mwanamke anaenda ananunua vitu anampelekea. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Turembo rembo turia tutongi tutaguragwa ni ari baba, twaguragwa iba arume ibo bagura. Je, kubaliana na mimi ama ukatae? Kweli ama si kweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yoyo ambira atiri kinya riria betaga kwambia muntu atamenya unwe nkaura etaka mtetumo muchie acoka ageta akaura nkathi ira nthongi mikathi acoka akaya agekira geka kamwana kamwane agekira akarembesha pio mami okwa ekarera na karerwa atuokera mikathi iri ng'ania nwe nukuona uga thithakia ng'ania nwe na ndi mukuru acwaga tu kuwiria muntu uria kenda matonyo au kumakirwe na mbi na mikathi mwanka akuraga mwekuru wao wawe ibo gwakara mbere. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wana wa Israeli walipofanya hivyo, akawaambia enda mchukue. Kwa hivyo walikuwa na uwezo wa kuwatoa wote, maana wao ndio wenye kununua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wao ndio wenye kununua. Kwa hivyo walienda wakaanza kuwatoa, na walipowatoa walifanya nini? Hebu na tuendelee.
Mstari wa tatu.
Ehe.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu
Wakavunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni.
zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Mstari wa nne.
Na tuendelee.
Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi,
Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patazi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha.
akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyowatoa katika nchi ya Misri.
Hao wakasema, hii ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyowatoa katika nchi ya Misri.
Mstari wa tano.
Sikia sasa, hii miungu wao hawajaiona kweli ama si kweli? Sasa zingine tukueni na akili. Ambia aliye karibu na kuwa na akili. Mwambie usikubali kudanganywa. Bwana asifiwe sana. Sasa hao wanadanganyika, hii ndama ndio iliwaongoza ikawatoa nchi ya Misri. Bwana apewe sifa. Wametengenezewa kitu wanaona kwa macho, kimetoka kwa pete za masikio yao na vidole vyao, imeenda imetengenezwa. Sasa inaambiwa huyu ndiye aliyekutoa katika nchi ya Misri. Au comes nikubaliane na hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu vingi tunapaswa sahi kuchanuka. Ukiambiwa hii, unasema hapana, hii lazima nielewe kwanza, wacha nichunguze kwanza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mama mmoja alienda akaambiwa kunywa hii mafuta, hajui mafuta aina gani, mpaka saa hii tumbo inawaka, inakaa inachemka mahali moja. Unaenda uambiwe hii kunywa hii mafuta, unakunywa. Haujui ni nini unawekwa ndani. Chanuka bwana, si kila kitu ya kumeza meza. Si kila kitu ni kumeza meza. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Wamama najua mnajifichanga, mnapiga kona huko, unaenda kuambiwa hii, haleluya. Atakwambia na atakwambia kunywa hii. Wenda kwirwa hii inyuma madhabahuni. Ya kwaririe. Bwana asifiwe sana. Wacha kwenda kujificha kwa kona na mtumishi wako na madhabahu yako yapo.
Amen.
Na waenda eta. Aitire atiri wata aikirwo chiko ero bibi thatu. Ndosi ya mbere. Ameria Ero romba maromba yairi, aromba, ero kingi wata, ameria, ero romba ya thatu, aromba, ero kingi, meria, ero romba ya nana, ayaromba, arikia, acokerwe ndi kathabiwa. Anenkana mwana ekiromba, Bibilia ni ati pa, ero, uyu eta maromba yaku ya wita atia? Ya ukinya. Kutoka hiyo siku, tumbo inawaka moto. Haleluya.
Amen.
Kutoka hiyo siku, tumbo inawaka nini? Moto, chanuka. Si kitu yote ya kuambiwa meza meza, uende ukafanye nini? Ukameze. Uelete bionthe bia kumeria. Haleluya.
Amen.
Ii, ugeta kuewa bio, omerethua, iyo ndio mpe kibarua, basi, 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 basi. Na nau witite kumerethua ti umbirite ugita atia? Ugita ni umbirite. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa umeniambia ukienda, ndio uende ukaambiwe meza. Sasa unakuja hapa kunisumbua, pasi, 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 tumbo, pasi, pasi. Sasa wewe, wakati ulifanya uamuzi ukaenda huko ukaambiwa meza, tulikuwa pamoja? Uliniambia. Mbona sasa ukuje kwangu kuniambia pasi, pasi? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikia nikwambie, chanuka. Huu si ule wakati unaenda unaambiwa kunywa. Nimewafundisha kuna maji ya baraka na maji ya laana. Si kila kitu unaambiwa meza. Na unajua maandiko hapa. Unajua, wacheni niwaambie, venye nawafundishanga hapa hivi na venye nawaelekeza, si makanisa mingi inaweza ikawafundisha hivyo. Nikwambie ukweli, si wengi wanaweza wakafundisha hivyo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hizi nguo zina masikio, na nimewafundisha masikio ya nguo, na vile zinanenewa na zinasikia na zinaenda zinafanya, lakini utaambiwa, "Enda uniletee nguo yake." Wewe unaenda kupeleka, ukipeleka unaenda unatolewa. Kwisha. Kwisha. Nani amepeleka nguo? Mimi ama wewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nũ waikirie nguo? Nani alipeleka? Leta nguo, leta kitambaa, leta. Yeah, yeah. Inaenda inaambiwa, "Pika." Ukienda umwekee hapo, akikuja akijipanguza naye jioni, kesho yake ni ngumi utasikia. Kaka, kwa nini ngumi? Ngumi zinaanza kulia. Zimetoka wapi na huku unapigwa mbeleni? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chunga, hii mavazi mnapeleka, mtashangaa. Leta nguo yake, fanya shauri yako, meza, utameza. Meza umeze wembe. Utalia, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naongea hapa kwa sababu kuna manguvu namaliza, kuna maroho naua mahali yapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata maroho ya nguo zenu mahali zipo yafe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yakufe kwa jina la Yesu.
Amen.
Enda uniokotee nyayo zake uniletee. Enda okota, ti, nakuta, unaokota. Nakuja unaficha. Unamwambia, "Nilifanikiwa ndio hii, shika." Ukweli atachukua, aanze kusema, "Nimemweka miguu kubwa kubwa, sijui akae, sijui wazimu, sijui nini." Kesho yake vile unaendelea, unaenda kuona mtu anabadilika pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Saa hiyo mtu amekuwa kiwete. Nini? Shida. Ulijiendea mwenye?
Mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Wadada, msikuwe wepesi wa nyumba hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wengine kule nje wakiwa wepesi kwa maneno, nyinyi hapa kuweni roho ngumu, roho ngumu, msikubali maneno kwa haraka. Nawaambianga ndio msiende mbali. Wana wa Israeli wanaambiwa sasa hii ndama ndio iliwatoa nchi ya Misri, na wanaelewa hawakuwa na ndama nchi ya wapi? Ya Misri. Wanaona hii ndama hatukuenda tukiwa tunaibeba, lakini saa hii ni ndama ya kubeba. Wamewekelewa mzigo wa kubeba wakitembea naye. Na haitembei, haina uhai, ni miguu tu imewekwa, haina maongeo, haiongei. Wataiambia nini isikie? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa uniambie hii ndio sawa ya kuabudu. Mungu naye akiwa mbinguni anaangalia. Haleluya. Hebu na tuendelee. Maandiko akasema nini?
Mstari wa 5. Naye Haruni alipoona jambo hili,
Haruni alipoona jambo hili,
akajenga madhabahu mbele yake.
Sikia, akajenga madhabahu mbele yake.
Haruni akatangaza akasema,
Haruni akatangaza akasema,
kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
kesho itakuwa Sikukuu kwa Bwana.
Wakaondoka asubuhi na mapema, Wakatoa dhabihu.
Wakaondoka asubuhi na mapema. Sikia, nani anatoa dhabihu? Haruni. Akaondoka asubuhi na mapema akatoa dhabihu. Hebu tuendelee.
Wakaleta sadaka za amani,
Wakaleta sadaka za amani.
Watu wakaketi kula na kunywa.
Sikia, hii sadaka ya amani na dhabihu wanafanya, anawafanyisha hiyo kwa sababu anajua huu ni Mungu asiye na sauti, anajicover. Haleluya!
Amen.
Anajiprotect, maana huu Mungu hana sauti, hana chochote. Sasa dhabihu iwatetee mbele za nani? Za Mungu, wapate amani, wakae katika madhabahu kwa amani. Haleluya!
Amen.
So dhabihu ni kali. Ambia aliye karibu na wewe, dhabihu ni hatari. Simwambie tena. Dhabihu ni Hebu na tuendelee.
Nataka.
Ehe.
Wakaondoka wacheze.
Wakaondoka wacheze.
Mstari wa 7.
Ehe.
Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri, uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako Ndiyo. Na Mungu huwa anadili na nini? Nafsi. Sema amen.
Amen.
Mungu anadili na nini? Na nafsi. Nafsi yako ikiwa hata mwili ukigonjeka, wakati unapona kwa haraka, ukinenewa, kile kilifanya mawasiliano na Mungu ni nafsi. Sema amen.
Amen.
Yenye kimefanya haraka mawasiliano yako na Mungu ni nafsi, na Mungu ndili na nafsi.
Nafsi.
Sema amen.
Amen.
Na Mungu kenye huwa anashughulikia kwa mwili ni nafsi.
Nafsi.
Sema amen. Kwa hivyo ukitaka mtu apokee hata muujiza kwa haraka, shughulikia nini?
Amen.
Nafsi. Ah, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Shughulikia kitu kinaitwa nafsi, itakuwa na mawasiliano ya haraka na Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Itakuwa na mawasiliano ya haraka na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Kitu kinaitwa nafsi.
Nafsi.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Unajua na kufundisha ndio uelewe. Si wengi watakufafanulia maneno, si wengi watakupatia habari kamili. Wengi hupitia ili utoe ubarikiwe, fanya ubarikiwe, ondolewa laana, toa dhabihu, fanya. Hapana, tufuate maandiko, tufuate andiko.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Utakapozungumzia nafsi, nafsi itasikia kwa haraka. Nafsi yako ndio itafanya mwili upokee kwa haraka. Na hata ukiombea mtu akiwa mbali, connect majina yako na nafsi. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Connect majina yake na nafsi yako, nafsi yake na yako ikiambatana, atakwambia kesho nilipona.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana tena sadaka ya makofi. Nikiwa ninaomba nikawa na mshangao usiku. Nimekaa naomba naomba. Kwanza usiku niliongea na watu na simu mahali tukaongea, ikafika saa 7:30. Mawasiliano tu, Mungu akafanya, Mungu fanya, Mungu fanya mawasiliano. Sasa nikaingia katika maombi. Nilipopiga magoti yangu kuomba chini ya kitanda, nikasikia sauti ikiniambia, unganisha nafsi yako na washirika. Nilishangaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iunganishe na kanisa. Nikaiunganisha na kanisa. Nilipounganisha nafsi na kanisa, nikaanza kuletewa moja moja, wakipita wakipita wakipita, na nikaelewa hala, hata nimebariki watu watatu mwaka huu unakuja na watoto wachanga. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu watatu hapa hivi, Mungu huu mwaka unakuja watabeba watoto. Atakuja. Nilikuwa nasikia hata kakilia. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kalikuwa kanalia, mpaka kanalia kwa masikio. Nimeunganisha na nafsi, nikaambia Mungu, wewe Baba, wewe ni Mungu wa kushangaza. Bwana apewe sifa. Mbona umeniunganisha na hii sasa? Kutoka hapo ikakuja sauti ingine, ikakuja ingine, nikaambiwa sikiza nikuambie, huo mwaka kuna watu wako na vidonda vya tumbo na watapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nikaona watu wakipokea uponyaji wa Sifa. Hiyo kipindi kikapita.
Amen.
Kutoka hapo nikaletewa watu wakiwa wanapanga laini kutoka kwa madhabahu kule kwa mlango, wakitoa fungu za kumi, fungu za shukurani, na wanatoa kwa hiari.
Amen.
Mioyo yao imekubali kunyenyekea kwa kutoa. Bwana apewe sifa. Na Bwana anaenda kuwabariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mnaenda kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara zenu zitakuwa kubwa kubwa. Ni nini inafanya nione haya? Ni nafsi. Tumeunganika na washirika katika nafsi. Sema amen. Mungu akaniletea watu saba, akaniambia hawa waombee kwa sababu wako na shida kubwa sana, na wao wanalia kukurejea. Omba tu wakurejee katika jina la Yesu. Kuna watu wanaturejea hapa, walikuwa wakaenda, wanaturejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Saba wanalia sana, na walipokuja hapa shida zao zikaisha, na ninaomba sianze kuondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi. So Mungu akaunganika na wana wa Israeli kupitia nafsi, maana yeye ni Mungu aliyewapatia nafsi, akaunganika na wao, na ndio maana anaona maono yao, ndio maana anaona kile wanachokifanya, ndio maana anamwambia Musa, shuka, kwa sababu nafsi zao zimeharibika, enda ukaone. Musa akamwambia nini?
Mstari wa 8. Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru.
Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru.
Niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha,
Wamejifanyishia ndama ya kujeyusha,
wakaiabudu na kuitolea dhabihu.
wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Nani aliona?
Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyekutoa katika nchi ya Misri.
Mstari wa 9.
Sikia, nani aliona hiyo ndama? Nani aliona wanaitolea dhabihu? Musa hakuwa anaiona, kweli ama si kweli? Musa kule alikuwa anazungumza na baba, akaacha mawazo yakatoka kwa watoto. Kwa hivyo hakuona maono ya watoto kwa sababu alikuwa ameachilia maono yake kutoka kwa watoto, akabaki na maono yake katika mlima, anatafuta Bwana. Na ndio maana Mungu naye anamzungumzia, anamuonyesha ya kwamba kile ninachokiona wameunganika kwa njia ambayo haistahili. Kwa hivyo anahitaji kuponya nafsi zao. Sema amen.
Amen.
Na ndio maana anamwambia Musa, shuka kwa upesi. Sasa anaongea na yeye, wanafanya mawasiliano, na mawasiliano wanayoyafanya, anataka Musa arudi ili aone kile wamefanya, aone miungu wanayoabudu, ili akawarejeshe kumtafuta Bwana na kumwabudu Bwana. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Haleluya. Maandiko yanasema ikafanyika nini? Hebu na tuendelee.
Mstari wa 9.
Aha.
Tena Bwana akamwambia Musa,
Tena Bwana akamwambia Musa,
mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu.
nimewaona watu hawa na tazama, ni watu wenye shingo ngumu.
Mstari wa 10.
Kwa hivyo walipoondokewa, waliweka roho zao kuwa na uzito na wakakuwa ngumu wa mioyo. Maandiko yanasema nini? Na tuendelee.
Mstari wa 10.
Aha.
Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao,
Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize,
niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anamuonyesha Musa, sitakuondokea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ijapokuwa wameasi na ninataka kuangamiza, nataka kuwamaliza, sitakuondokea, nitakufanya kuwa taifa kubwa zaidi. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Unaweza ondoka mkidhani ya kwamba ameisha, na kumbe ndio Mungu wakati wake wa kumuinua. Haleluya.
Amen.
Walidhani, unajua, unaweza fikiria ndio wakati wa kumalizika kwake, ndio wakati wa kuisha kwake, na kumbe ndio wakati Mungu anaenda kufanya maajabu. Sema amen. Wewe Musa, nitakufanya kuwa taifa kubwa, wacha nimalizane na wao, na hataki kubakisha hata mmoja, anataka kuondoa wote. Haleluya.
Amen.
Nataka kuwamaliza wote. Musa, nikubali tu niondoke, nimalizane na wao. Niko na hasira, wako na mioyo mizito, mioyo migumu. Musa naye anakaa anamwangalia Bwana wakisemezana. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Wacha nikufanye taifa kuwa kubwa, taifa kubwa, nitakupatia watu
Moja. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu
Musa akamsihi sana Bwana Na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako
uliowaleta kutoka nchi ya Misri
uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na mkono mwenye nguvu?
kwa uweza mkuu na mkono wenye nguvu? Mstari wa 12. Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu,
Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu,
ili apate kuwaua milimani
ili apate kuwaua milimani
na kuondoa watoke juu ya uso wa nchi?
na kuondoa watoke juu ya uso wa nchi?
Geuka katika hasira yako
Geuka katika hasira yako hadi ugairi uovu huu ulio nao Juu ya watu wako.
hali ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako.
Irorore akwi nawe irire. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ana process na wao, sema amen.
Amen.
Anazungumza na wao, sema amen.
Amen.
Anamwambia Mungu, na wewe ninajua Bwana uling'ang'ana kuwatoa. Haleluya. Uling'ang'ana kuwaleta. Wale watu watatucheka, hao watu ukiwamaliza. Kwa hivyo kile Musa anaogopa ni nini? Ni aibu. Na Mungu naye haoni nini? Aibu. Unaweza kuwa unaona unakaa uone aibu na Mungu haoni aibu. Unakaa ulie aibu na Mungu haoni aibu. Mungu anaona kuendelea kwako. Mungu anaona kuinuka kwako. Mungu anaona kutembea kwako. Mungu anaona kukubeba kwako. Mungu anaona makubwa usiyoyaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yale ambayo unawaza Mungu hawazi hayo. Yale unaona kwa macho Mungu haoni hayo. Mungu anaona kutembea kwa haraka na kufanya kazi yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Musa, nikubali niwaondoe, nikubali nimalizane na wao, nikubali Musa tu. Musa nana amwambia Bwana, uliwatoa, kile ninaona ni aibu, ondoa aibu, wacha kuona ya kwamba tuchekwe kwa sababu tumemaliziwa mlimani. Wale watu watasema ulikuwa unatutoa kwao, twende ukatumalize. Tusu ugairi wa Bwana, tubu. Haleluya. Wanaongeleshana, tubu Bwana, wewe Mungu tubu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mengine Mungu anapofanya namwangaliaga, namuuliza Baba, na ni wewe uliyefanya? Haleluya. Ni wewe uliyekubali na nimekubali pia. Haleluya. Maana hakuna mabishano kati yangu na nani? Usibishane na Mungu, sema amen.
Amen.
Usibishane na Mungu, sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Mstari wa 13. Mkumbuke Ibrahimu
Sikia, anamwambia mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Ismaili watumishi wako ambaye uliwaapia kuwa kwa nafsi yako Sikia, Mungu aliapa kutoka kwa nafsi, na ndio maana nawaambia Mungu ndili na nini?
na Isaka na Israeli watumishi wako ambao uliwaapia kuwa kwa nafsi yako na kuwaambia.
Nafsi. Haleluya.
Amen.
Na Mungu kwa nafsi yangu akaniambia hapa kutakuwa na orofa tatu juu, zitakuwa tatu.
Amen.
Kwa nini mimi nimalize kipindi hiki sijaona ghorofa tatu? Hakuna haya. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Si yuko kumaliza kipindi changu kwa sababu bado Mungu hajanipatia ghorofa tatu nisione. Nitafanya kazi ya Mungu zikuje ghorofa tatu juu.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Kuna ghorofa tatu juu ya haya mabati. Bwana alinena hii nyumba itajengwa ghorofa tatu. Sijamaliza kazi bado. Nataka kuziona ghorofa tatu kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema itakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana Musa anaambiwa, wewe nikubali niwamalize, nitakufanya taifa kubwa. Nikubali. Mungu haoni kumuondokea. Mungu anaona kutembea na yeye. Sioni kuisha kwenu, naomba kuongezeka kwenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba kutambaa kwenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi kile ambacho kitakuwepo, lakini Bwana atajidhihirisha. Najua hii itakuwa parking. Lazima nishuhudie nikiona gari zikiingia kutoka kule zinapakiwa hapa.
Amen.
Hiyo ndio Bwana alinena kupitia nafsi yangu. Alinena hii ni parking, kanisa ziko juu. Na hii kwa sababu ni parking, sitakufa kama sijaona zikiingia.
Amen.
Zikiingia, zikipakiwa.
Amen.
Hii ndivyo Mungu alizungumza. Haleluya. So jiandae kushuhudia orofa ngapi? Tatu kutoka juu. Hatujamaliza hiyo kipindi, hatujajenga, hatujaziachilia zionekane. Lazima zionekane kwa jina la Yesu. Mungu anawaleta. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Maono.
Nayo sio yangu, yangu ni tofauti na maono yako. Unajua mimi ndiye mbeba maono na mimi ndiye Mungu anazungumzia. Mimi ndiye Musa ambaye ako katika haya madhabahu, Mungu ananinenea. Na kwa hivyo kupitia sauti ya Bwana kuna mambo yanaenda kufanyika hapa. Hapa kuna mambo yatatendeka.
Amen.
Lazima kuna kitu kinafanyika.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi tunapokuwa na subira ya kuongojea. Tunaenda kumalizia na tuendelee, tumalizie.
Nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni.
Ndiyo.
Tena nchi hii yote niliyoinena,
Tena nchi yote niliyoinena,
nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele.
nitakipa kizazi chenu, naye watairithi milele. Patie Bwana sadaka ya makofi. Na tuendelee.
Mstari wa 14. Na Bwana akaughairi ule uovu,
Sikia, Bwana akaughairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu hao.
sema ya kwamba atawatenda watu wake. Mstari wa 15. Basi Musa akageuka.
Amuriorore hakuna Murungu nairira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Onya Murungu nete yake. Ai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Onya Murungu nwagite yake.
Amen.
Kumbe hata Mungu anaweza tubu. Si Mungu alitubu? Hey, Mungu akatubu. Biblia inasema akatubu. Ule uovu alikuwa amepanga akaacha. Mbona wewe usitubu? Kama Mungu anatubu, wewe ni nani usitubu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wewe ni nani usikatae hayo? Wewe ni nani usitubu? Kama Mungu mwenyewe ameghairi akasema hapana, na hii nilikuwa nimepanga, hii Musa amenionya. Nani alifanya Musa Mungu akaghairi? Ni nani? Ni Musa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani anasimama kwa hiyo madhabahu anawaambia achilieni mioyo yenu kwa Bwana mtubu? Ni nani? Ni nani? Halo? Halo? Nani anawaambia tafadhali achilieni mioyo yenu mbele za Bwana, tubu, fanya toba? Nani anasema? Nani anasema? Haleluya.
Amen.
Nani anawaambia? Mimi ama mwingine? Si ni mimi? Basi kwa sababu ninafanya nafsi yako iunganike na Mungu, mkuwe kitu kimoja na utubu dhambi na Mungu akukubali. Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Mungu akajua nilikuwa nataka kuwamaliza, nilikuwa nataka kuwaondoa wote, nipatie Musa kizazi kingine, lakini Musa akampembeleza, akamwambia wacha, utafanya hii itakuwa kosa, tubu kwa hiyo na uache. Mungu akakubali, akasema na nimekubali. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Na nimefanya nini?
Nimekubali.
Nimekubali. Si umpe Bwana sadaka ya makofi. Mstari wa mwisho nataka tuombe.
Basi Musa akageuka, akashuka katika mlima, na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake,
Basi Musa akageuka, akashuka katika mlima, na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake,
mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Ndiyo.
Mstari wa 16. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, ya Mungu.
Ilikuwa kazi
Nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao,
Yaliyochorwa katika zile mbao. Patie Bwana sadaka ya makofi. So Mungu alikuwa anazungumza na nani? Haleluya. Mungu alikuwa anazungumza na nani? Na nani? Walikuwa wanazungumza na Musa. Sasa Bwana amesema leo niko hapa, kubali nikutume. Mwaka ujao utatumwa.
Amen.
Mwaka huu utatumwa.
Amen.
Mwaka huu utafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Mwaka huu kama ni unabii utatoa.
Amen.
Mwaka huu hauna maono utakuwa na maono.
Amen.
Mwaka huu kubali Bwana akutume.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Siku moja nikatumwa boma ya mtu. Wakati huo sikuwa ninaufahamu vizuri na zile nguvu za uungu ndani yangu. Nikaambiwa toka hapa enda Nkubu. Na maana unaenda kwa hiyo jamii, kwa hiyo boma haingi yangu na mtu. Nikanyamaza, nikauliza Mungu unasema nini? Sasa hiyo niko kwa barabara natembea, nikaambiwa enda Nkubu. Nikaangalia mfuko, sina shilingi, sina chochote. Na sauti ya Mungu inaniambia enda.
Hiyo siku nikaambia Mungu sawa, lakini baba sina fare ya kuenda. Tukasikizana, mimi sina gharama. Asubuhi mapema saa 11 nikaamuka. Nikaamuka kesho yake saa 11. Kulikuwa kunanyesha. Sasa mvua ilikuwa imetulia, nikaenda tu kwa barabara. Kwenda kufika kwa barabara hivi sikuwa ninajua naendea nini. Kazi ya ujinga ya kiungu tu. Kwenda kusimama kando ya barabara hapo hivyo nikakuta 500. Menyeshewa, nikachukua. Haleluya. Nikaipanguza, nikaipanguza. Nikachukua 500 yangu nikaenda kukausha. Nikaenda nikaakishia hata kamoto kidogo kakauke. Hata wakati huo ndio kulikuwa na tule tutatandikira kwa mafuta hata. Haleluya. Sema amen. Kama hujaitumia tandikira, nimetumia kwangu. Haleluya. Nikakausha, nikakausha, kakakauka. Ilipokauka nikaweka mfuko na nikajiandaa sasa kwenda wapi? Nkubu. Mungu akanisaidia kutoka kwa geti tu kwa barabara hivi, gari ikakuja. Wow, Nissan ya kutoka pande za Maua. Ikasimama, nikaingia, nikapewa kiti hapo karibu na driver, nyuma ya driver. Driver akaniangalia akaniuliza, "Hey, ni aje bwana?" Nikamwambia poa sana. Baada ya siku mingi, mimi niko poa, labda wewe. Haleluya. Sasa unajua hapo sasa mimi sielewi ananijua aje, mimi hata simjui. Akaniambia, "Bwana, hai, tulipoteleana kitambo, sijui nini." Tukaendelea na safari, tunaongea, tunaongea. Sasa mimi simjui mwenye tunaongea na yeye. Si amejifanya ananijua. Na mimi nikatulia sasa, hata mimi si nimuongeleshe namjua. Tukaenda hivyo tunachapa story. Haleluya. Kufika Meru kutoa ile 500 yangu nilipe, akaambia konda, "We, usilipishe huyo, hiyo nishamlipia." Haleluya. Sema amen. Amen. Hiyo nimefanya nini? Nimelipia. Kwanza, bro, niaje bwana. We tupatane, lakini unashukia wapi? Ni hapa bwana, naenda Nkubu. Sasa hiyo hata sikuwa nimeienda Nkubu. Nilikuwa siku yangu ya kwanza, lakini kutembea Meru, maana nimeitembea tembea, najua masteji zipo. Sasa nikaenda, akanipatia 200. Haleluya. Nikaweka mfuko. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo nimeanza kuongeza fare, badala ya kulipa fare, fare zinaongezeka. Nikaingia gari ya Nkubu. Ha, kukuta konda, konda akaniambia, "Hai bwana, hai, si tulikuwa, wewe ulikuwa classmate yangu." Nikashindwa, huyu naye tumesoma naye wapi? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyu naye tulisoma na yeye wapi? Akaniambia, "Usikumbuke wakati ule bwana, sijui nini, hata ulikuwa mcheza boli nini nini." Nikakumbuka siku moja nikicheza boli hii meno, nikachapa mtu hedi, ng'a. Ikavunjikia kwa kichwa. Oh, nikakumbuka nilikuwa nacheza mpira. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini sikuelewa. Sasa tunatembea na mtu amenieleza, tunaenda kufika Nkubu, nikachopwa 300. Na nikaambiwa, "Umefika bwana, wewe enda salama." Nikaweka pesa yangu mfuko. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwenda nikaenda sasa nikateremkia hapo, ndio huyo. Nikaingia kwa ile boma. Unajua, mtu wa boma mwenye tulitembea naye tukiongea, nikamwambia kuna boma hapa nataka kuingia, na ndio hii. Naona hii rangi ndio hii. Hii yenye nilionyeshwa ndio hii. Akaniambia, "Bro, hapa hakuingiangwi. Woi, woi, mzee mwenye hapo ni mkali mbaya sana. Tafadhali hapo, wewe kama unataka kuwa nyani hapo ukatakatwe, ni sawa. Lakini hapa nimekwambia hakuingiangwi." Na mimi nikasema hapa hakuingiangwi ndio Mungu amenituma. Kwenda nikagonga gonga mlango. Mzee akakuja mwenyewe. Amevaa kabuti refu. "Hey, ni aje kijana?" "Hey, mzuri sana mzee." "Ah, karibu, karibu sana. Karibu sana." Nikafunguliwa, tukaingia. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sasa kuingia, tukaingia kwa boma, yeye akafunga boma. Tukaenda, akafika kwa mlango, akaambia mama fulani, "Hey, niko na mgeni." Hey, mama akastuka, mzee amesema ako na nani? Na mgeni, na kwake hakuingiangwi. Haleluya. So mi nikaingia, nikaenda nikakaribishwa. Sasa hiyo bwana, Mungu anisaidie. Bali kakiatu kenye nilikuwa navaa wakati huo kalikuwanga kamoja. Kalikuwa kanatupa. Haleluya. Kalikuwa kanatoa sauti ingine kali sana. Haleluya. Lakini bwana hawakusikia hiyo sauti wote. Nikaambiwa hakusikika na niliingia kwa hiyo nyumba. Nilitoa viatu nikaingia. Nikaenda nikawekewa kiti mzuri hapo nikakaa. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Wacha niongee kwa sababu ni kitu nimepitia na ni kwangu mimi kimepitia kwangu. Bwana asifiwe sana. Nikakaa, tukaanza story na mzee, tukaongea tukaongea, watoto wanakuja wanachungulia, wanarudi. Hai, huyu mzee wako naye kwa meza ni nani? Wanaogopa wachana wake, kijana yake, walikuwa na kijana mmoja. Anakuja wananiangalia, kijana akakuja tu ananiangalia akatoka. Hai, nikadhani aka kaharufu ndio kanawasumbua sumbua, lakini akasikiki. Haleluya. Mimi nikakaa tu, tukaongea tukaongea na mzee, nikamwambia hai, na huku Mungu amekubariki wewe. Hakika wewe na Bwana akutendee mambo ya ajabu. Sasa mimi tukaongea mambo ya Mungu, tunaongea. Wakati huo Biblia sikuwa naijua ng'o. Sauti ya Mungu ndiyo ilinipeleka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sikuwa najua Biblia. Hapana, siwezi danganya, sikuwa najua Biblia. Ilikuwa tu Mungu ameniamsha hivyo na kunipea neema na kunipea neema ya kunena na neema ya yenye Mungu alikuwa anipea. Hiyo ndio nilikuwa natumia. Sema amen.
Amen.
Mimi tukaongea tukaongea tukamaliza. Kumaliza kuongea mzee akasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Yale mambo yote amezungumza na mimi, amezungumzia mambo ya miaka 4, yale nimewafanya, yale nimepitia. Na nimependa huyu kwa sababu si mtu wa huku na ni mgeni na hatumjui. Mama anauliza, umeiona hii sura? Hapana. Watoto, umeiona hii sura? Hapana. Huyu naomba tumbariki, ni mtumishi wa Mungu. Na amekuja kunena baraka kwetu. Na kutoka leo mimi naokoka niende kanisa. Haleluya. Sema amen. Tukaongea na mzee, mzee akaenda akaingia kwa nyumba ndani huko. Akakuja na bahasha. Akakuja na bahasha. Amepanga tu pesa, tu noti noti, tumepangwa, tumepangwa. Na akakafunga. Mimi hakunipatia kwa mkono. Nilikuwa na koti na kakoti kangu. Nitakuonyesha hiyo picha naikumbukanga. Kalikuwa kakoti somehow, kalikuwa kamepanuka hapa, kalikuwa kanashikashika hapa, lakini huku kanatambaa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akaniwekea bahasha kwa mfuko. Hiyo ndio koti yangu ya kwanza kununua. Hiyo tu sikuwa nimeinunua ingine, hiyo ndio ilikuwa yangu ya mwanzo. Bwana asifiwe sana. Hiyo akaniwekea bahasha kwa mfuko. Bibi yake wakakuja wote sasa na watoto kwa meza, tukaomba wote pamoja, tukaomba, tukaomba, nikalilia Mungu. Sauti zenye ninatolea Mungu, bibi yake analia anasema amen, amen, amen. Kumbe sauti yangu yenye Mungu ameniweka naongea mambo yao. Haleluya. Sauti yangu ya maombi ni maneno yao, ninafanya nini? Ninaongea. Na mimi sijui kusema amen. Bibi yake akakimbia akaambia tafadhali usiende. Na akakuja akapanga kabasha kake, alafu wote watoto wakapangiwa kila mtoto bahasha. Nikakuja sasa bahasha zote zikawekewa kwa mfuko, zikawekewa kwa mfuko. Haleluya. Mimi sikuangalia bahasha kwa sababu sasa ninajua bado pia hii, pia iko. Pia iko huku bana, na nimeongeza pesa siko. Bwana asifiwe sana. Uko hapa Bwana akutume.
Amen.
Uko hapa Bwana akutume.
Amen.
Huo ndio ujumbe wa leo. Uko hapa Bwana akutume.
Amen.
Si Bwana akutumie kwa jina la Yesu.
Amen.
Si mwaka huu Bwana awatumie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii kama haujai hubiri, huu mwaka kila mmoja hapa atahubiri.
Amen.
Hii madhabahu kila mmoja atahubiri. Uwe ni mama, uwe ni kijana, uwe ni mtoto, Mungu akinena mtoto fulani ahubiri, nitakuwa namwambia ibada ni yako sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akinena mama fulani ahubiri, namwambia ibada ni yako sana. Mzee, hiyo ni yako sana. Haleluya. Nakaa hapa hata mimi mnilee. Si ninalea. Kwani nalea watu ambao hawakui? Bwana asifiwe sana. Mnakuwa ama hamkui? Si mpe Bwana sadaka ya makofi. Tuko hapa Bwana atutume. Nilitoka huko na nilipotoka Mungu akanipa neema. Tulikuja kukutana na huyo mzee kwa barabara, ndiye alinijua. Akasimama akaniambia, huyu mtumishi wa Mungu, nakumbuka ulikuja kwangu. Huyu nakumbuka tuliomba na wewe, unakumbuka kutoka leo mimi ni mshirika wa kanisa ya Methodisti. Sikupata kanisa ingine ya kwenda, hiyo ndio nilienda. Na kanisa yenye unaendaka ni gani mimi nikujange? Nikamwambia baba, nitakuja kwako kukuambia kanisa yenye ninaendaka. Haleluya.
Kwa nini sasa nimtoe Methodist na ameenda akaingia hapo? Si Mungu ampatie neema asikize neno pale? Si Mungu amlee pale? Si Mungu ainue moyo wake pale? Kana kwamba Mungu ameamua kumlea, wacha amlee. Kiria Murungu endete uma i nyomba eta nyumba ya mbi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si ninaomba Mungu akutume kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Musa anaambiwa sikia, nikubali tu. Musa naye anamwambia hapana. Naomba kuendelea kwenu si kusambaratika kwenu.
Amen.
Naomba kusimama kwenu si kuisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba boma zenu zisimame kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba maisha yenu yabadilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba biashara zenu ziinuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Musa alikuwa na hasira. Lakini pamoja na ile hasira Bwana alimshikilia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Musa alikuwa mtu wa hasira, lakini pamoja na hasira Mungu alisimama naye.
Amen.
Mungu hakumuondokea kwa jina la Yesu. Na wewe Mungu hatakuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana achilie maelfu kwa ajili yako.
Amen.
Bwana achilie maelfu kwa ajili yako.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na ndio neema Mungu anaenda kuachilia. Aliye na nyota, nyota yake lazima ing'ang'anwe nayo.
Amen.
Na wewe simama kwa hiyo nyota yako.
Yes.
Simama katika mwanya wako.
Yes.
Simama kwa huo mwanya wako.
Yes.
Na usiposimama kwa mwanya, utaondolewa kwa mwanya. Haleluya.
Amen.
Samsoni alikuwa mtu ambaye aliye na uweza wa kusimama na nguvu za kimwili na akisimama na nguvu za rohoni, lakini alipokataa kutii sauti, macho ikang'olewa. Anaambia Mungu, "Baba, nikumbuke tu mara moja tu ya mwisho, nilipishie kizazi, nikumbuke tu." Na anaomba akiwa kipofu, hana macho. Haleluya. Hana macho. Na Bwana wa huruma akampatia ile neema, akamwambia, "Na nimekubali, nimekusamehe, na makosa yako nimeyafuta, nimeyafunika. Kwa hivyo huna kosa lolote, nimekusamehe Samsoni, na nimekurejeshea nguvu." Akasema, "Amina, haleluya." Na kutoka hapo akashikwa, akapelekwa kwa nguzo la nyumba, akalishika vizuri, wakadhani Samsoni kipofu huyu anatuimbia, anatuimbia, anatudansia. Samsoni anafanya kazi ya kulipisha. Akaangusha nyumba, wote wenye walikuwa na wafalme na akina nani na magavana na ma MCA na whatever, wakaishia pale. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Bwana akutie nguvu, asikupee kujilipishia ukiwa kipofu, asikupatie ukiwa kiwete, bali akupatie ukiwa na neema na nguvu.
Amen.
Maadui wakuondokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Maadui wakuondokee kwa jina la Yesu. Fungwa na kaa la moto. Biblia inasema akamwambia, "Nitakuguza kwa kaa la moto." Na alipomguza akamwambia, "Mdomo wako, maana nimeuguza, uovu wote, dhambi zote zimeondolewa." Si Bwana afanye hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio neema ikuangukie kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio neema ikukamate kwa jina la Yesu.
Yes.
Sio neema ifanye uinuke.
Yes.
Sio neema ikupeleke mbali.
Amen.
Haleluya. Unapozidi kwa neema, Mungu naye anazidi kuachilia neema. Ndombete Mwathani, nimeambia Mungu mwaka huu unakuja mpya, nahitaji nguvu mpya zaidi.
Amen.
Nahitaji nguvu mpya.
Amen.
Nahitaji kuona kile ambacho Mungu kitafanyika mwaka huo wote. Na najua wiki ya pili ndio nitatabiri kile kitafanyika mwaka mzima. Haleluya.
Amen.
Na tayari maana Mungu alininenea, akanianza kunionyesha watoto watatu. Nikamwambia Bwana, kumbe wewe unafanya. Haleluya. Hiyo ndio nitaanza naye. Mungu amewabariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ninaomba pia Mungu aninenee hao ni akina nani. Na nikinenewa nawatunza. Naomba Mungu atunze hata huyu mtoto. Tukiwa mahali tuko kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya. Sema amen. Ii, Mwathani nakarie, nakarirua gagaikua, karirua muntu gagaikua, nontu kariarirua kaino gagaikua gakiaga otiko, kana akarirua muntu gakiaga gekia, gakarirua muntu gakiaga kiwete, itu biu bikabwitika riitwene ria Jesu.
Amen.
Kuria Murungu akaria twe, tuo riitwene ria Jesu.
Amen.
Ukumio bwawe bwoneke riitwene ria Jesu.
Yes.
Baria bagetera mugundu jwa bakunika.
Amen.
Mugundu jwa bakunika.
Amen.
Bakunika wi mugundu.
Yes.
Wanafunikwa na hiyo giza. Wasikuone kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matamanio yako lazima yatimie.
Amen.
Wachana na wao. Wacha niseme.
Sema.
Wacha niseme.
Sema.
Yesu ni Yesu.
Sema.
Haleluya.
Amen.
Mwimbaji aliimba, wacha niseme, sema. Haleluya.
Amen.
Wacha niseme. Hata usemi. Haleluya. Yesu ni Bwana. Anaokoa, anatendea.
Amen.
Wacha niseme. Hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii, ekinya mwarara, ekuru ba ikundi bawataka lobo koma. Ikoma ene muntu agutwairia, nthiguru ethira itutaimukine. Yeah? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nthiguru ethira bete na itu wakaindwe ikoma. Wakaindwe ikoma.
Amen.
Usikubali